Naam, Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Leo nataka ninene na wewe neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Luka 11 ule mstari kuanzia wa 5. Ukianza ule mstari wa kwanza 11, anaonesha wanafunzi wa Yesu wanamfuata Yesu, wanamwambia tufundishe kusali. Tumekuwa tukiona ukiomba, lakini tunataka utufundishe kuomba. Sasa watu wengi na wahubiri wengi na walimu wengi wa neno la Mungu wanafundisha kwa ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako, mpaka pale inapoishia, wakidhani kwamba Yesu alikuwa ameshamaliza kuwafundisha wanafunzi wake kuomba. Lakini Yesu hakuishia hapo kuwafundisha wanafunzi wake kuomba, kwa sababu tunaona hata ule mstari wa 5 bado anaendelea kufundisha kuhusu maombi. Maanake aliwafundisha utaratibu wa kuomba, lakini akawafundisha kitu ambacho lazima kiwemo kwenye maombi yao ili yapate kujibiwa. Kwa hiyo leo nataka niseme kitu gani lazima kuomba kwako kuwe nacho ili maombi yako yawe yamehakikishwa kujibiwa. Na hiyo inatoka ule mstari wa 5. Inawezekana umeomba sana, inawezekana umeomba ukaacha, ukakata tamaa, lakini leo nimekuja kukuambia tena, maombi yanayojibiwa ni yale ambayo hayakatiwi tamaa, ni yale ambayo huchoki kuyaomba. Maombi yanayojibiwa ni yale yenye mwendelezo, ni yale aina ya maombi ambayo nitaacha kuomba nikipokea majibu. Unaweza kusema, mtumishi wa Mungu, mbona mimi nilifunga siku 7 na sikujibiwa? Hukujibiwa ndani ya siku 7. Ulitakiwa uwe kama Musa. Musa aliomba siku 40 kwa ajili ya kuomba msamaha wa wana wa Israeli, na Mungu akagoma, akaongeza siku zingine 40. Amemaliza siku 40, anaenda kule wana wa Israeli wameharibu tena, akaongeza siku 40. We will not stop until we are answered. Hatutaacha kuomba mpaka tumepokea majibu ya maombi yetu. That is a kind of prayer, na huko ndio kuomba, na hiyo ndio maana ya maombi. So kama maombi yako yanaishiaga njiani, sahau kujibiwa maombi yako. Tunamwona pia Ibrahim, nilikuwekea mfano, aliomba maombi kwa ajili ya kupunguza nchi ile ya Sodoma na Gomora isiteketezwe watu wakiwa wangapi? Alianza na watu 50, akaja watu sijui 40, akaendelea kupunguza, lakini kuna mahali ambapo aliishia na akasababisha ule mji ukaangamizwa kwa sababu maombi yake yaliishia njiani. So watu wengi tumekuwa na maombi yanayoishia njiani. The moment God wants to answer you, wakati ule Mungu sasa amesema sasa nataka nikujibu, wewe ndio unaishia hapo, eti kwa sababu umefunga siku 7 na haujaona matokeo, eti kwa sababu umefunga siku 40 na hujaona matokeo, eti kwa sababu mwezi mzima umekuwa ukiomba usiku wa manane na hujaona matokeo, unakata tamaa. Maombi yanayojibiwa ni yale ambayo hayaachwi kuomba, yanaombwa, yanaombwa mpaka yajibiwe. Jibu pekee la kwamba umeomba ni pale unapojibiwa. Kama hujibiwi, kama hujajibiwa bado, maana bado hujaomba, bado hujaomba. Ninakukumbusha, nimekwisha kukuambia kwenye video iliyopita, nilikuambia hivi, kama hujajibiwa maombi yako, hujaomba bado, kwa sababu kila anayeomba lazima ajibiwe. That is the Bible. Kila anayeomba lazima ajibiwe. Mungu akubariki sana. So kwenye maombi yako hakikisha unafanya kama Yesu alivyotufundisha kwenye kile kitabu cha Luka kuanzia mstari wa 5 ile sura ya 11. Hakikisha maombi yako yanaenda, unamjilia na kumjilia na kumjilia na kumjilia bila kuchoka. Mwendee, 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 mwendee. Usiseme mbona nimefunga. Wewe usianze kujipangia muda ambao ulitakiwa uombe ili ujibiwe hilo ombi. Inawezekana utakuwa uombe mwaka mzima ili ujibiwe ombi lako. So wewe usijipangie kwamba nilitakiwa niombe miezi 6. No, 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 no. Kwa tabia ya maombi, ili ukitaka kujua kuomba ni nini, lazima ujue kwamba maombi yako lazima yawe na mwendelezo mpaka pale unapojibiwa. Inawezekana umeomba sana mchana kwa kufunga na hujajibiwa, basi hamishia muda, anza kuomba usiku. Kuna sehemu Yesu anasema hivi, wanaomlilia mchana na usiku. Kwa hamisha sasa, anza kuomba usiku. Inawezekana umeomba sana hujapokea majibu, ongeza kufunga. Anasema Katika namna hii haitoki isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Maanake ongeza kufunga. In either way, kwa namna yoyote ile, hakikisha unaboresha maombi yako mpaka upokee majibu, na ndiyo maana ya maombi, na ndiyo utakuwa umejua kuomba. Mtu anayejua kuomba anajua jibu langu lipo, kwa nina namna nyingi za kupita mpaka nifike pale. Yesu ndicho kitu ambacho alikuwa akikifundisha kuanzia ule mstari wa 5. Baada ya kumaliza kuwafundisha sala ya Baba yetu kwamba maombi yako yao yamepangiliwaje, baadaye anawafundisha kitu ambacho lazima maombi yawe nacho ili hayo maombi yaweze kupokea majibu. Na mimi ninakukumbusha na ninakuhamasisha usichoke kuomba, usiache kuomba eti kwa sababu ulifunga siku 21 na ukupata matokeo. Wewe ni nani kujipangia muda wa kupata matokeo ya ombi lako? Endelea kuomba mpaka pale utakapojibiwa, na hiyo ndiyo maana ya kuomba. Pale unapopokea majibu ndipo ambapo umemaliza kuomba. Usimpangie Mungu litakiwa kuomba muda gani. Ibrahimu angeendelea kuomba, alikuwa anaiokoa Sodoma na Gomora, na hingeweza kutekelezwa kwa sababu ya Ibrahimu aliomba. Lakini Ibrahimu hakuomba kwa sababu aliishia njiani. Majibu, unapopokea majibu, hapo ndipo umemaliza kuomba. Usiishie maombi yako njiani. That is Jesus. Huyo ni Yesu, alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Shalom, ni mimi mtumishi wa Mungu Dickson Tweve. Usiache kukaa karibu yako na Funguka Channel, utufollow, like video hii kama imekubaliki imfikie na mtu mwingine, na kama haijakubaliki basi huenda kuna mtu mwingine itambariki, basi like ili ipate kumfikia katika jina la Yesu Kristo. Tuna maombi kila siku saa 11 na World Deliverance Prayer Network. You should not miss that prayer. Hutakiwi kukosa maombi hayo. Jiunge leo na mtandao wa maombi na maombezi. Saa 3 tuna kipindi kizuri kabisa cha uponyaji na unabii. Usikose Jumatatu, Jumatano na siku ile ya Ijumaa. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, maisha yako ya maombi yakachukue mwelekeo mwingine, maisha yako ya maombi yakachukue direction nyingine, maisha yako ya maombi yakapokee uwezo mwingine, ikawe neema juu ya neema, ikawe majibu juu ya majibu, maombi yako yakajibiwe, ukajue jinsi ya kuomba na Roho wa Mungu akakufundishe kuomba katika jina la Yesu Kristo. Ukainuke, usiwe chini tu, ukawe shujaa, ukawe mwenye nguvu, ukawe hodari katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom alaikum. God bless you.